Majina mimi naitwa Victoria Peter, ni mwalimu wa watoto kanisa la Ebeneza. Namshukuru Mungu kwanza kabisa kwa maandalizi ya siku ya leo na shughuli yote kwa ujumla ambayo imefanyika inayomhusu mtoto. Kwanza kabisa nilichojifunza na nilichokiona, kuwakusanya watoto wa maeneo tofauti tofauti ili kuweza kujifunza na kupata vitu vingine kutoka kwa wenzao na pia kujiona kwamba wako katika level gani. Kwa hiyo jambo hili limekuwa la baraka na limekuwa jema sana, kwamba watoto kwanza wamefurahia na imewapa nafasi kwamba wanaporudi kwenye makanisa yao, endapo watakuwepo mmojawapo ambao wameshinda, wataongeza bidii, na hata kama watakuwa hawajashinda basi watafanya bidii kwamba wataangalia ni wapi ambapo wameshindwa ili waweze kuinuka tena na kufanya mazoezi zaidi na kuendelea kujifunza zaidi, na pia walimu kuchukua na hamasa ya kuweza kujua kwamba nini ambacho anapaswa kumpa mtoto, nini anapaswa kumwekeza mtoto ili aweze kufikia level fulani. Nashukuru sana.
Pengine unawaambiaje sasa makanisa mengine ambayo bado hawana mwitikio wa kuwaruhusu watoto kushiriki katika matamasha kama haya?
Mimi natoa wito kwao kwamba waweze kufika wajionee wenyewe na waweze kutambua kwamba katika kuwakusanya watoto na kuwaweka pamoja liko jambo ambalo litawafanya watoto kuwa na hamu na hamasa ya kufanya jambo. Kwa hiyo ni wahase wazazi ama niwape hamasa kubwa na pia niwatie wivu kwamba wasikae tu nyumbani kule mbali, wawe karibu na wapende kuuliza na kujua kwamba hivi tunavyoshiriki tukiwa na watoto wa aina tofauti tofauti nini tunachokipata. Kwa hiyo wazazi wajitolee sana kwa ajili ya kuja kushiriki, kuwaruhusu watoto kushiriki matamasha kama haya.
Kwa majina naitwa Manase Joseph Chacha, ni mratibu na kiongozi katika shirika la Global Children's Network, yani GCN. Tunamshukuru Mungu ametupa siku njema ambayo tulingojea kwa muda mrefu na hatimaye leo imetimilika na tumeiishi kwa maana ya kuifanikisha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia wazazi na walezi ambao wamekuwa na utayari kuwaruhusu watoto kuja hapa. Idadi tulionayo hatukuitegemea kwa kweli, inatia moyo kwa jinsi gani ambavyo watu wanazingatia inapokuja ishu ya huduma ya mtoto. Lakini zaidi ya yote tumeona vitu ambavyo kanisa kama kanisa, watumishi wa Mungu wanavyoviwekeza ndani ya watoto, wanavyoviishi. Watu wanasema mistari ya moyo, wanatia moyo kwa namna ambavyo hatukufikiri kabisa. Kwa hiyo niseme tu asanteni sana wazazi ambao mmejitoa kuwasapoti watoto na walezi kwa ajili ya kuhudhuria kongamano letu hili la leo ambalo limefana kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa neema ya kufanya. Lakini wito wangu ni kwamba ni kwa wazazi na kwa walezi tuendelee kuwekeza sana ile neno la Mungu la kweli juu ya watoto wetu, ili wakulie hicho kimo cha kumjua Mungu na kumhofu Mungu, ili tuweze kulijenga taifa ambalo litafaa sana kwa habari ya kesho, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, mlee mtoto kwa manufaa ya kanisa na taifa la kesho. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana katika haya. Asante sana.
Mimi naitwa Mchungaji Godwin Elifasi Mbise, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Adonai Kimnyaki. Kwa kweli nafurahi sana kuwepo kwenye tamasha hili la watoto au kongamano. Kongamano hili mimi binafsi ninalifurahia, maana pia mimi ni mwalimu. Na watoto wadogo kama hao unapoweka pamoja pia kwa kweli ni faida kubwa. Kukutana na wenzao kweli hata kiukuaji, kimaadili, kielimu kwa ujumla ni jambo kubwa na jambo la maana. Mimi nimefurahia sana utaratibu wa kuweka watoto pamoja kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa wenzao. Unajua tunajifunza pia kwa kushirikiana. Kwa mfano kama zamani kulikuwa na shule ambazo zilikuwa zinakusanya wanafunzi wa nchi nzima, lakini sasa hivi siku hizi hazipo, kuna shule za kata. Unakuta wanafunzi wametoka pale pale kwenye kata, wanakaa hapo hapo. Kama wanatoka shule ambao wanafanana utamaduni, tabia, utukutu ni ule ule. Lakini leo wanapokutana wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, kweli imekuwa ni jambo la baraka sana.
Kwa majina naitwa Nuru Elias, ni katibu wa GCN Global Children Networks. Tunamshukuru Mungu kwa maandalizi mazuri ya kongamano tuliloandaa la watoto. Tunamshukuru Mungu tumefanya vizuri. Kabla ya yote tunapenda kutoa shukrani kwa walimu pamoja na wazazi ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanikisha kongamano hili la watoto. Tuliandaa kongamano hili letu la watoto kwa ajili ya kuonyesha vipaji vya watoto, lakini tumejikita sana sana kwa misingi ya kibiblia, vile ambavyo watoto wanaweza kukua wakiwa makanisani na pia wakiwa nyumbani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kongamano hili watoto wamefurahi kiukweli. Wamekuwa ni watoto ambao wameonyesha ushirikiano mzuri kwenye eneo la michezo, eneo la mistari ya moyo. Tumeona watoto wana vipaji vingi, wanahubiri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ikiwa ni malengo ambayo tuliandaa sisi, tumeona pia watoto ni wajasiri na wengi wao wameweza kufanya.